Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi cha Afya Bora Alhamisi ya leo. Jina langu ni Faith Ndeto na hii leo tutazungumzia hali au ugonjwa wa vitiligo. Ni ugonjwa ambao unaathiri ngozi, ambapo ngozi ama rangi ya ngozi inaanza kubadilika na mgonjwa anaanza kuwa na mabaka. Hali hii inaweza anza kujitokeza wakati wowote, lakini sana sana madaktari wanasema yajitokeza kabla ya kufikia umri wa miaka 30. Na hii leo kwenye studio zetu ninaye mtu ambaye anaishi na hali hiyo ya vitiligo ambaye atatusaidia kuweza kuelewa hali hii, ugonjwa huu ulianza vipi kwake na pia ameweza aje kuweza kuishi maisha yake ya kawaida bila ya hali hiyo kuathiri maisha ya kawaida. Karibu sana mtazamaji, nambari ya simu ni 0782 705 705. Unaweza pia kufuatilia kipindi hiki kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Facebook. Lakini kwanza niruhusu nimkaribishe mgeni wangu jioni ya leo ambaye ni mwalimu. Niliweza kumhoji wiki iliyopita kwenye kipindi cha Undugu Afya, lakini leo yuko hapa kwenye studio kwa makala haya ya Afya Bora. Karibu sana.
Asante.
Naomba ujitambulishe kwa mtazamaji kwa ile kamera, mwelezee jina lako na unafanya kazi gani?
Asante. Kwanza nashukuru kwa kunikaribisha huku na umefanya vizuri sana juu watu wengi wataelimishwa. So kwa majina naitwa Bwana Andrew Clifford Okal. Mi ni mwalimu, nafunza katika shule ya upili ya Kwanthanze High School hapo Machakos. Yeah.
Unafunza labda masomo gani?
Nafunza historia na somo la kidini ya history and CRE. Yeah.
Sasa tuanze mazungumzo yetu tukiona tuna ngozi yako imebadilika rangi. Hebu tuelezee hali hii ilianza lini na ilianza vipi?
Kwanza nimezaliwa Homa Bay County. Mi ni Mjaluo wa huko na nimelelewa na ma grandparents wangu. Wazazi wa baba sikumwona, mama alikufa pia bado nikiwa mdogo. So mimi ni mtu nimelelewa na grandparents. Nikiwa primary ama shule ya chekechea nilikuwa sawa kabisa. Mi nilikuwa tu na ngozi kawaida, nilikuwa kijana tu barobaro vile mnaniona. Na nilipofika shule ya upili nilikuwa Gendia High School, ilikuwa inaitwa Gendia High School. So hapo kidato cha kwanza ndipo nilianza kugundua kuna maalama haikuwa ya kawaida. Sasa ilianza kwa mkono, ilikuwa kidogo kidogo kidogo, so nikadhani ni chakula ama ni kubadilisha mafuta ndio ilikuwa inanisumbua. So sikujua ilikuwa nini haswa.
Hebu kidogo, umesema ulianza kuona alama kidogo kidogo.
Ya dot ndogo ndogo tu kama dot. Yeah.
Ambazo zinageuka rangi.
Yeah, so zilikuwa brown tu hivi. Yeah. Dot ni kama allergy vile pimple, sasa ilikuwa hiyo size. So zilikuwa tu mingi mingi kidogo hivi.
Na zilianzia kwa mkono ama?
Ilianza kwa lips. Ilianza kwa lips, kamoja kalitoka hivi, alafu mkono ili kama hapa jinsi unavyoona hapa ilikuwa hivyo. Mkono na lips hapo ndio ilianzia.
Na hebu tuelezee sasa, umeanza kuona hizo zilikuwa zinajitokeza kwa siku ama unalala unaamka zimeongezeka?
Ilikuwa inachukua muda, ilikuwa inachukua muda kama unaweza chukua muhula ya kwanza dot kidogo, muhula ya pili ama ya tatu hapo third term unapata inaanza kuenea, inakuwa kubwa kidogo. Na zingine pia zinazaana, zinatoka ndogo ndogo pia kwingine. Hata ya lips ikaanza kutembea kidogo. Sasa unapata kama ni kidogo hapa imeonekana ikatoka mpaka nje kidogo.
Kwa hivyo rangi inaendelea tu
Inaendelea tu ikienea, ikijieneza tu.
Na hapo ulichukua hatua gani? Kwa sababu rangi ilikuwa sawa, sasa imeanza kubadilika. Ulichukua hatua gani?
So ya mkono sikushtuka. So nilipoona ya lips, in fact lips nilianza sana kabla ya mwili. So nilipoona nikajiuliza sasa hii inaweza kuwa nini? So hapo sikuchukulia maanani sana juu nilikuwa masomoni pia. So boarding na pia huwezi anza kuenda kwa madaktari na uko shuleni. So nikaenda nyumbani na niambia, tukienda likizoni tutaangazia ama tutaenda kwa daktari tuone. So tukaanza na Kenyatta Hospital hapo kwa Doctors Plaza.
Wakasema ni kitu na Ah, hiyo ni Nairobi.
Uko nyumbani bado? Oh, Nairobi.
Kenyatta, Kenyatta National Hospital sasa Nairobi. Nyumbani kuna madaktari wa vienyeji walianza kuniambia ni kitu inatokana na ukoo. Lakini tukiangalia ukoo yetu haikukua. So ni kitu mwili yangu ilianza kupigana na hiyo melagametes, hiyo melanin gene ile inasimamia ngozi kuwa na rangi yake ya kawaida. So mwili inapigana nayo na inaisha. So unapata mwili inaanza kuwa nyeupe. So walikuwa wananipea dawa za vienyeji, mara unakunywa makaa, koroga makaa ukunywe, unaambiwa kula cucumber na cabbage hivyo peke yake. Na tukaenda hospitali nikaambiwa usikule kuku, usikule nyama. So hiyo ni kama mtu anakuambia ulale njaa. Sasa na mimi ni mtu niko na tamaa, napenda kukula sana. So nikasema acha tutaona vile itakuwa. So kuna dawa akajaribu kunipea but singeweza zitumia jinsi inavyofaa.
Kidogo acha nikuulize, pale mlifika hospitalini, tayari ngozi ilikuwa imefikia wapi? Ulikuwa imefikia uso ama ilikuwa tu bado kwenye midomo tu peke yake na kidogo kidogo mikononi?
Ilikuwa sasa mdomo imeenea kabisa, mkono pia imeanza kuenea. Mbwa so hizi hapa penye kuna nyama ngumu hapa ilikuwa imeanza, alafu hapa pia ilianza dot dot hata huku, alafu kwa masikio pia ikaanza. Hapo ndo tukaanza kujua hii ni kitu imeanza kuenea kwa kasi sana.
Sasa pale hospitalini mmeweza kuona daktari, mliona madaktari wangapi ama ilikuwa tu awamu moja alafu mkarudi nyumbani?
Ilikuwa mmoja anayesimamia ngozi, huyo dermatologist, huyo anayesimamia ngozi peke yake ndo tulimuona. Hapo ndio akaanza kutupea mawaidha.
Yeye ndiye alisema hii ni hali ya vitiligo ama ilichukua muda kabla ya kufikia huo?
Yeye ndo saa alisema hii ni condition inaitwa vitiligo. Inaonyesha kwa mwili yangu imepigana na hiyo melanin gene. Anaweza kuniambia chakula za kukula ama wanipee dawa ya kuboost hiyo gene ndio icontrol kama itaweza. Lakini vile nimesema nilikuwa shuleni, so singeweza enda matibabu kila weekend juu alikuwa nataka nakuwa na appointment at least baada ya majuma 2 nakuwa nikienda, na nilikuwa shuleni pia, so haingewezekana. So nadhani hiyo ndio maana nikijaribu kutumia dawa ya kwanza ni kama sasa ikakuja kuenea sasa kwa kazi. Nilipofika kidato cha tatu, hapo ndo sasa zikaanza kuonekana vizuri sasa, katoka mingi sasa.
Na pale ile dawa ambayo ulikunywa ya kwanza ilisaidia kupunguza labda ngozi kidogo ama ilikuwa vipi ya matibabu ambayo ulipewa?
Kwanza nilikuwa nazingatia chakula. Nilipunguza nyama, nikapunguza kuku, nikapunguza samaki. Unajua Mjaluo unaambiwa upunguze samaki unasikia unaumia. So kuna dawa nilipewa ya kupaka, aliniandikia hiyo inaitwa Tacrovat ointment. Lakini hiyo dawa ilisaidia kidogo juu ndio ilikuwa inaanza. Ikianza hiyo dawa inaweza saidia na pia unaipaka kwa wakati mrefu. Sasa shida ni madaktari walisema ni kitu inaanza kwa tumbo ndani. Inaanza ndani ndio inaenea nje. So ilibidi ninunuliwe dawa ingine hapo pia ya kunywa. Unajua pesa pia inatumika na niko shule. So mimi ndio niliambia sasa au ma grandparents wangu nikamwambia, hakuna haja. Hakuna haja. Mimi nimekubali, nimejikubali vile iko na napenda vile iko unique. So hakuna haja ya kutumia pesa mingi hivi. Siku moja kama nitaweza kufanya kazi nitazitibu mwenyewe. Juu ilikuwa inatumia pesa mingi sana. Na niko high school na bado sikuwa nimeenda ta campus.
Na wakati ngozi ilikuwa inaanza kubadilika, labda ulikuwa unahisi kulikuwa na maumivu yoyote, ngozi ilikuwa inawasha ama ulikuwa tu uko sawa?
Nilikuwa sawa, haiwashi. Haiwashi hata ukiona ama hata ushike, haiwashi. Inakaa mzungu tu hivyo. Hakuna haiwashi, haiumi, iko tu hivyo.
Sasa umesema kuna dawa ambazo uliweza kuchukua lakini gharama yake kidogo ilikuwa juu sana, kwa hivyo ukaonelea uweze kuipunguzia. Je, kufikia sasa hivi ambapo matibabu ngozi imebadilika sana. Umejifunza nini kwenye hii safari yako ya kuishi na vitiligo?
So kwanza hiyo dawa ilikuwa bei. So ili niende niambie au ma grandparents wangu kuwa Waache, nilikuwa nimejikubali. Though hapo shule ya upili ulikuwa unapewa majina, nicknames, unaitwa indicator. Unajua mdomo sasa ilikuwa imekuwa red. Juu sasa ilikuwa imefika hadi juu. Sasa wanakuita pikipiki ile, unajua ikitaka kuenda mahali natoa hiyo rangi ya ni nyekundu hiyo. So wanakuita majina pia kila mtu sasa kwa hapo hii ni nini. So nikakuja kuanza kuishi hiyo maisha ya nikitembea mahali kuna mtu anataka kujua huu ni nini namsumbua na hii ni nini. So hapo nikaanza kujikubali, nikasema kama watu wanaweza taka kujua kitu kwangu, wacha ikue basi, iwalete wajue. Kama hii inaweza nipea hiyo attention, wacha inipe. Na pia hainiumi na hainiwashi na haijani affect, haijanikataza kufanya kitu. So nikaona hakuna haja ya kuiogopa na kujificha. Juu kuna wengi wamejificha. Hiyo nitakwambia kuna wengi wamejificha sana. Hata nikijitokeza unapata feedback mingi sana ya watu wamejificha, wanaogopa. So inakuanga unajikubali ya kwanza. Lazima ujikubali kila kitu, si hata hii pekee. Kila kitu lazima ujikubali kwanza na ujue sasa mimi ni mtu aina gani kutoka sahii na nitakuwa mtu aina gani. Watu wataongea, watasema kuna superstitions, watasema, but wewe ndio unajijua. Bora mtu akuja akuulize sasa umeniita hapa watu wajue, inafaa hivyo. Badala ya mtu kukaa mahali na anajifikiria vitu zake, anadhani laana, mwingine anasema aliungua, mwingine na wajui.
Kuna utafiti pia umeonyesha kwamba wakati mwingine ama sana sana huu ni hali ambayo ni ya ukoo unaweza kurithi. Je, kwako ilikuwa hivyo? Labda kuna mtu kwa familia alikuwa na hali hiyo ama ilitokeza tu wenyewe?
Mi ilinipata nikigrow, ilinipata kwa kugrow kwangu. 'Cause kwa ukoo hakuna yule amekuwa nayo. Hakuna hata hakuna kutoka kwa great grandfather hadi sahii hakuna. So mimi ni kitu imenipata nikigrow. Ni mwili yangu tu ilianza kupigana na hiyo gene tu hivyo.
Na pia utafiti unaonyesha kwamba hali hii inaletwa pale ambapo seli zile ambazo zinatengeneza rangi ya mwili zinaanza kupigana, ni kama kinga na seli zinapigana. Kwa hivyo rangi inaanza kupunguka. Inaweza pia ulisema kwamba pia iwapo utapata watoto kuna uwezekano kwamba watakuwa na hizi jini, lakini haimaanishi kwamba watapata huo ugonjwa, lakini wanaweza kuwa na hizi jini. Sasa niulize, kwenye jamii umezungumzia kwamba ukiwa pale hata shuleni kuna watu ambao walikuwa wanakuita majina, wanakufanyia utani. Wewe kama mtu ambaye umeishi na hali hii, ungependa watu wa jamii ama familia kutoa msaada upi kwa watu walio na hali ya vitiligo?
Kwanza umesema ukweli, kuna uwezekano nikizaa mtoto anaweza kuwa carrier. Either mtoto ama maybe mjukuu ama maybe kitukuu. So mimi kwanza nitaambia jamii, mi nimesaidiwa kwa njia mingi. Mi mostly sijapitia inaitwa watu kukuona, kukutenga nini sana.
Kukutenga ama unyanyapaa.
Juu mi ni mtu napenda kuongea na watu. Hata ukiniepa mi nitajilazimisha nikuongeleshe. So mimi watu wamenisaidia sana, na mtaambia watu wa jamii kwanza, kabla ujaji ama uende uamulie mtu kitu kwa fikra ama maneno yako, ende uulize kwanza. Ukiona mtu kama mtu ako na vitiligo, juu kuna hadi watoto, hata nitakwambia hapo mbeleni tuko na group ya vitiligo, na last week nakumbuka kuna watu walienda Nairobi, kuna msichana alikuwa anatengwa, ako grade 2 juu ya hii ugonjwa. So ilibidi wenye wako na hii condition waende, wale watoto wengine waone na wamkubali. Na nafurahia kuna positive feedback, at least watu wamemkubali sahihi na wanamuongelesha, wanacheza na yeye, wanakaa na yeye. So kwanza mkubali kuna watu wako na mashida na majinsi tofauti tofauti kwenye jamii. Lazima mkubali, hamwezi fanana wote. Na mtu kitu, ukiona mtu ako tofauti, iwe fikra ama kimwili ama kimawazo ama kitabia, lazima kuna kitu inachangia. Mjue ni nini, inaweza kuwa positive ama negative. Kama ni negative, endeni mtafute suluhisho. Mnaweza saidia mtu kwa guiding and counseling. Mnaweza saidia mtu kwa Toa hewani aonekane vile sasa umenifanyia, sasa watu wanajua. Unaweza saidia mtu kifedha, unaweza saidia mtu kichakula, unaweza saidia mtu kama ni mlemavu hata mguu, mkono, wheelchair, vitu kama hizo. Ni kusaidiana. Hata Biblia imeandika leo utasaidia, kesho utasaidiwa mara mbili. So kwanza ni watu mkubali kuishi na watu wenye jinsia tofauti tofauti ama wenye mashida tofauti tofauti, mkubali juu hiyo ndio kitu inasumbuanga hata sisi watu wa vitiligo sana. Hata nikuongelesha hiyo chama utapata kuna mwanamke tu mzima na kuna watoto aliuliza hapo, yeye ameogopa kutoka nje mpaka leo. Hata akonazo kwa shingo na anatembea na scarf kila saa, anavaa stocking kila saa jiko hadi kwa mguu, anaogopa mpaka saa hii kutoka nje. So anauliza watu wampe mawazo jinsi ya kujitokeza kutoka nje ili akubaliwe. Juu watu hawataki kukubali, kuna watu wanaweza tofautiana nao. Wanachukua ni kama huyu ni mtu mwingine alilaaniwa, alirogwa, ama familia maybe haimtaki kitu kama hiyo. So ni inaanzanga na jamii kukubali. Alafu baada ya jamii, hata lakini jamii ikikubali na wewe mwenyewe ujikubali, bado itakuwa shida. So ni wewe ujikubali, alafu jamii ikubali. Ukitoka hapo nje, jamii itaona vile nakusaidia. Kama mimi ni mwalimu sahihi, hata hii kazi nikipata ni hii vitiligo ilinisaidia juu kuna kadi tunapewa. So hiyo kadi nilisaidia nikapata kazi mapema, hii ya TSC. So juu nilijitokeza, na ukitaka opportunity unaiendea, utaenda uulize na uambie, wewe uko hivi na hivi, utapewa. Tena ukiangalia retirement yetu, mwalimu anafaa kuretire akiwa 60, but sisi unapata tumepewa 5 years more. So sisi tunataka at 65. Sisi tunapata tulipi ushuru. Tukiapply unapata tulipi ushuru sisi. So wengine wanakata ushuru, sisi hatukati. Pia niseme sasa hii tuki import gari, utapata wewe ukiimport gari, niseme kama Toyota Fielder ulete na 1.4, mimi nitaichukua na 400,000, silipi hiyo naitwanga hiyo duty free. Sisi hatulipi hiyo. Tunatumia kadi yetu, gari inaletwa na hiyo bei na inakuja huko. So iko na advantages mingi. Kuna hata wengine wanapewa pesa ya wenye wako na ulemavu, vitu kama hizo iko nayo, na ni wewe lazima ujitokezee ndio uzichukue hizo opportunity. Juu ukiendelea kukaa hapo, kuna jamii itakukanyagia hapo mpaka ujione wewe uwezi na wewe ufai. Lakini lazima ujikubali na utoke hapo nje na uonyeshe kila mtu mimi niko naweza. Tumia hiyo disability yako kama hivi vitiligo, itumie kutoka hapo nje ili ufunguliwe njia pia. Si unakaa, kuna wengine wanaweza kaa mahali unakaa unaombaomba, unabembeleza, usitake huruma. Huruma hapana. Wache uhurumiwe vile unang'ang'ana kwenda juu, si uhurumiwe vile umekaa mahali unaomba watu. Uking'ang'ana, ukiomba watu na wanaona uko na bidii ya kutaka kupata, watakuinua.
Naam, asante sana, umezungumza vizuri. Nikuulize swali ambayo labda umeweza kuguzia. Umeonekana kama mtu ambaye tayari umekubali hali hii na ukasema kwamba haitakuweka chini. Hakuna kitu ambacho kitakusababisha ukose kuamka kwenda usifanye kazi, kwa sababu hali hii ni ngozi tu imebadilika rangi. Mwili wako unafanya kazi vizuri, viungo vya mwili viko sawa, akili iko sawa, una uwezo wa kufanya kazi. Kwa hivyo umejikubali. Niulize, je, kuna wakati ambapo ushaikutana na watu ambao kidogo wakakuangalia ama wakakutenga kwa sababu ya hali yako? Na kwa sababu wakati mwingine mtu ambaye labda hana ule ukakamavu kama ambao uko nao wewe ambao umejikubali tayari, mtu mwingine akutana na watu wakose kumsalimia ama wanamwangalia ni kama kidogo wanashangaa na yeye. Ushaikutana na hali kama hiyo na ulikabiliana aje nayo? Najua wewe ni mchangamfu, umesema unapenda hata ukitaka mtu akuguze, lakini hebu tuelezee kama ulikutana na hali ambayo kidogo watu walikuwa wanataka kukutenga.
Kwanza watu wanazaliwa wakiwa na hulka na tabia tofauti tofauti. Kuna unaweza kuwa wewe sahii uko wewe ni msichana mwingine amejitolea na uogopi kitu, unaweza ona mtu na uone kitu ingine ya maana. Kuna msichana mahali yeye amelelewa kwa ile kuogopa, anaweza ona na aichukulie tofauti. So nimekutana na hizo cases mingi, but mostly watoto. Jua mtoto huwezi laumu mtoto. Utaona mtoto, kuna watoto wengi watakuona wataka kujua hii ni nini. Kuna wengine watakimbia ama waanze kulia. Tena mahali mtoto anaanza kulia ama mtu mzima tu anaona sasa juu ya hiyo condition anakutenga.
Ukitaka kusalimia iko anakataa, hizo ziko, unasikia anakufanyia tu hivi. But kuna wengi watataka kukusalimia. Kuna wengine hata nakumbuka nikitembea Nairobi siku moja, wengine akanikujia tu kutaka kushika. Hebu simama, hebu tuangalie nini, hebu tushike, inakaa poa nini. Sasa unajua wao kila mtu anajua, akikuangalia anajua picha ya kwanza anaona. But huwezi kosa wenye wanakutenganisha juu ya hiyo. Hiyo iko. But kwa watu wazima sana sana mwaso watoto. Juu wengi watashtuka. Hawajui ni nini, hawajalelewa kuona, hawajakuwa exposed sana. So wengi watashtuka. Hata ukitaka kumbeba unaona kataa, ama anaanza tu kulia akijificha mahali.
Mtazamaji, ninaye kwenye studio zetu Clifford Okal ambaye ni mwalimu wa shule ya upili na pia anaishi na hali ya vitiligo. Ameweza kutuelezea historia yake kidogo na pia jinsi hali hii haijamweka chini. Anaweza kuishi maisha yake ya kawaida, anafunza kila siku, anafika shuleni na pia amejikubali na hata kuweza kupokea ile kadi ambayo inapewa na serikali kwa watu wanaoishi na hali tofauti za ulemavu. Mtazamaji, kipindi hewani ni Afya Bora kwa Jamii. Usiende mbali, tukirudi tutakuwa tunaendelea na mazungumzo naye Clifford Okal.
Asante.
Mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Tulikuwa tumeanza mazungumzo kuhusiana na hali ya vitiligo, na kwenye studio hii leo ninaye Clifford Okal ambaye anaishi na hali hii ya vitiligo. Vitiligo ni hali au ugonjwa ambapo mtu anaanza kubadilika rangi ya ngozi, inaanza kuwa nyeupe, kwanza inaanza na mabaka mabaka, na iwapo labda inaweza pia kuenea. Na kwake Clifford ilianza kwenye mdomo na ikaenea kwenye mikono. Ni hali ambayo ameikubali, hajaruhusu iweze kumweka chini. Ameweza kuendelea kufanya kazi zake za kawaida, na yeye ni mwalimu pia kwenye shule ya upili hapa mjini Machakos. Niulize, umetueleza kwamba hali hii ilianza kujitokeza ukiwa shule ya upili. Umeishi nayo sasa kwa labda miaka ngapi sasa?
Ni miaka 11 sasa hivi. Miaka 11.
Na yale matibabu, kwa sababu ulisema ulipata daktari akasema uanzishe matibabu, lakini kwa sababu ulikuwa shule haukuwa unaweza kwenda kila wiki kumuona. Na ukasema kwako wewe uliamua ni matibabu ni ya gharama sana, wacha ni kwa sasa nisiwasumbue wazazi kuhusiana na gharama ya matibabu. Je, kwa utafiti wako na hali hii umeweza kuona wagonjwa wakitumia hiyo dawa inawasaidia? Na kwako ukiweza kutumia labda dawa zitakusaidia vipi?
Hiyo kwanza hiyo Tacrovat ointment imesaidia wengine, unaona inaanza kubadilika ya rangi inarudi. Mwaso wale wenye wako na watoto wenye bado inaanza, ama wale tu wazima, wale watu wazima wenye pia yao ilianza tu kama yangu. Lakini yangu itabidi nimetumia kwa muda. Itakuwa na effect, but itaanza na uso. Unajua uso inakuanga na ile skin nyepesi. Ile nyama ya uso ni nyepesi. Sasa ita react mapema. Lakini ya mkono hii ni ngumu, lazima itachukua muda kabla ianze kuleta change. Juu nakumbuka kuna wakati nilinunua kama 4 nikapaka sana karibu miezi 6 nikiwa nikipaka. Nikanunua tena ingine, lakini ilichukua muda ili ianze. Juu yangu imekomaa.
Sasa hivi rangi, tunajua kwamba rangi yetu, rangi ya ngozi inasaidia kuzuia makali ya jua. Hivi sasa kwa sababu rangi yako imebadilika, je, kuna mafuta ambayo unatumia ili kusaidia makali ya jua yasiingie, yasiumize mwili wako?
Kwa sasa hii natumia tu sunscreen. Hiyo sunscreen inaitwa ultraviolet rays. Na napaka kwa uso peke yake. Juu mkono hii naye hata jua ikipiga hakuna shida. Lakini uso itakuwa nyeupe. Utaona inakuwa nyeupe, alafu ngozi inatoka toka kidogo ndio irudi sawa. Karibu siku 2 hivi ndio irudi sawa. Juu sasa miale ya jua inaigonga, so naweza kaa kwa jua lakini si sana. But natumia hiyo sunscreen kuzuia miale ya jua kwa kuniingia direct kwa uso.
Na miwani ni ya
Miwani niliwaambia, miwani nikivaa, miwani ni ya kama hii. Kama jua, mwangaza kali sana, juu ikinichapa macho inatoa maji. Lakini si ati ni vitiligo. Iko sawa, lakini sasa miale tu hiyo mwangaza hata kidogo ndio huwa sitaki. Ikinichapa pia inaanza kutoa machozi.
Hiyo ilianza kabla ama ni baada?
Hiyo imeanza baada ya.
Hiyo ilianza baada ya. So maybe ili affect, but sasa inge affect macho, ingekuwa kwa macho singekuwa naona vizuri ama ingekuwa na shida tofauti. But hii ni nikikaa kwa jua sana ama mwangaza ikinichapa sana uso ninaanza kutoa maji macho.
Najua umeweza kukutana na watu wengine ambao wana hali ya vitiligo. Labda kuna wengine ambapo hali hii imepelekea wao kuwa na magonjwa mengine kwa sababu ya kuwa na hali ya vitiligo.
Sasa unajua magonjwa mengine yakikuja ni juu ya stress na mawazo. Mtu anaweza patwa na vitiligo na amue tu sasa yeye ajipendi na ajitaki. Na ukishaamua hivyo ukuli na uko na mawazo, akili inaanza kudidimia juu wewe unafikiria tu, unajichukia, unaona tu ukiona watu unaona hata watu wakisema vitu zao unadhani ni wewe wanakuongelea. Unajua kuna wenye hawapendi kusengenywa. So the moment ile wakati utaki kujikubali, hata kuna daktari aliniambia hii, kama utaki vitiligo ienee, jikubali. Ukikataa kujikubali itaenea sana. Hata kuna msichana nikiwa Eldoret before nikuje Machakos, saa hii ni kama pastor but hajajikubali mpaka leo. Hata alikuwa ananiambia sasa, hata mimi siku moja natamani nikuwe kwa interview kama hiyo, nione kama nitajieleza, nifungue roho, nijikubali. Hajajikubali mpaka leo, na ni mtu ni pastor, anahubiria watu, anaimba, anafanya nini, anaimba hadi kwa TV, lakini hajajikubali. So utakuwa na stress, na stress ukishaleta mawazo, magonjwa yatakuja. But vitiligo haiwezi zaa ugonjwa ingine. Maybe wewe ndio umekataa kujikubali, ujiingize kwa mawazo, utazalisha maugonjwa.
Labda kuna mzazi ambaye amepata mtoto na ameanza kuona hali ngozi yake kidogo inabadilika. Unaweza aje ambia huyo mzazi?
Wako wengi, hata hiyo group niko, kuna wazazi huleta watoto wenye kuna vitiligo. So mimi nitawaambia kama hao wengine wamejikubali kutoa, ujui mtoto atakuwa nini hapa mbeleni. Usimzuie kwa sababu ya ulemavu ya ngozi ama nini. Usimzuie. Ni Mungu ndiye amepangia kila binadamu maisha. Na ujui huu mtoto ukimzuia unazuia nini? Maybe yeye ndio baraka yako, yeye ndio nyota yako hapa mbele. Na unamkanyagia, unamzuia. Kuna wengine, kuna kesi mtoto alifungiwa hadi na minyororo. Ili asitoke nje, ati ataibisha wazazi. So kesi kama hiyo hizo haifai. Haifai. Kubali mtoto wako, wacha ajieneze. Ni mdogo. Yeye atakuuliza maswali. Kuna hapo mzazi anasema mtoto wake anamuuliza kila saa, mami, hii ni nini? Akamwambia nilikunywa chai moto nikakuchoma ni ukiwa kwa tumbo. Hiyo ndio jibu alipea mtoto. Sasa akiendelea kukua atakuja kujua. Na itakuwa mzuri juu atakuwa ameishi nayo mpaka atakuja kujua ni kitu nimekuwa nayo, atajipenda. Kuliko mtu mzima. Mwaso wanawake ndio wako na shida, anaona inamshika. Hata hiyo chama yetu ukiona ni wasichana wako na shida sana nayo. Juu unajua nyinyi hata kama ni pimple lingine kidogo, msichana atakaa kwa mira hata masaa 4 akitaka tu kutoboa hiyo pimple moja. So utapata wasichana wengine hawakubali.
Umeanza kutuonea hapo.
Hawakubali. But ukiwa na mtoto wacha grow na akuwe na hiyo vitiligo hapo mbeleni itamsaidia kumfungulia njia. Juu ni tofauti kwa wengine na atachukua hii attention. So usimfinyilie, ujui atakuwa nini, ujui yeye atakufungulia njia, ujui Mungu atamtumia vipi kukusaidia. Usimfungie.
Na unasikia umeguzia mashirika ambayo ni ya watu ambao wanaishi na vitiligo. Je, unaweza tuelezea zaidi kuhusu haya mashirika?
Yeah, kuna vitiligo, Vitiligians, eh? Kuna Vitiligians Kenya, alafu kuna Royal Patches. Yeah. Hata nakumbuka wiki 2-3 iliyopita tulikuwa na World Vitiligo Day na Royal Patches walikuwa na kongamano yao hapo Nairobi na wakaenda wakahudhuria na wakaeneza, wakaonyesha Kenya mzima. So ziko kuna makundi na hiyo makundi tumeitengeneza juu bado hatujapata ile ufadhili wa serikali. So bado sisi wenyewe tunajifadhili, tumesubscribe, kuna pesa tunatoa, alafu tufanye projects kama hiyo ya kwenda kutembelea mtoto ambaye alitenganishwa. Pia tunaweza nunulia watu machakula, tutembelee orphanages, tuko na functions tunaweza organize. Kuna Wenye na guide na counsel, tuko na dancers pia kwa hiyo group, tuko na madaktari hapo, tuko na mwalimu kama mimi, so tunaweza fanya vitu tofauti tofauti, bora tu tumeeneza injili, watu wajue ukiona mtu wa vitiligo unajua ni nini, unaielewa, si kumtenga bali kumkubali na kumtumia na kutaka kujua zaidi mnavyoweza kumsaidia ama mnaweza soma nini kwake.
Umeelezea vizuri kwamba hali hii haitakuweka chini. Umeinuka kila asubuhi, umeenda kazini. Tunapokaribia kufunga hiki kipindi, na natumai nitaweza kupata daktari pia aweze kuelezea hali ambazo hatujaguzia kwenye kipindi hiki. Niulize, unaonekana kama mtu ambaye tayari una nguvu, umejikubali. Unafanya nini kila siku? Labda ukiamka, labda mtu akisema neno ambalo kidogo linaweza kukuudhi, unafanya nini ili kuhakikisha kwamba bado unaendelea kusimama, hakuna kitu kinakuweka chini?
Kinaudhi. Unajua ukiwa na kitu anasema mwenye kiatu ndiye anajua vile namfinya. Mtu anaweza kuambia kuhusu hiyo kiatu na mnyamazia, unamwambia huyu hajui ndio maana naongea, kiatu ni yangu. So mi nimeishi nayo kwa miaka 11. Na watu wanaongea, kuna watu watakuangalia, wengine waongee, lakini mimi hainiguzi wala sisikiangi ikinisumbua. Juu nitasema huyu ajui anasema nini. Huyu hajakuja kuniuliza hii ni nini ili ajue. So amekubaliwa kujiexpress ama amekubaliwa kusema yeye chochote chenye anafikiria. So mi chenye unipea hiyo nguvu ni kwanza mashule nimefunza, napenda mimi naelewana na watoto sana. Hata hapa kwa Ntazo ukienda tunaelewana sana. Kabla nilikuwa shule inaitwa Moi Kapsaragas, ni national school iko Elgeyo Marakwet. Tulikuwa tunaelewana sana. So kila siku chenye nafurahi ni nimepea mtu motisha, nimemotivate mtu. Najitumia kama mfano. Then niko na TikTok yangu, kwa jina yangu tu Clifford Okal. Niko na YouTube channel yangu, jina yangu tu Clifford Okal. Niko Facebook bado ni Clifford Okal. Niko Instagram bado ni Clifford Okal. So nikipost video zangu, naweza post nikicheza ngoma, nikifanya vituko zangu tu. Mimi ni mwalimu lakini niko na maisha yangu, lazima nijifurahishe pia. Na dance, nafanya vituko zangu hapo ili mtu pia apate ile ucheshi, ile aseme na huyu kama huyu anajitolea anafanya tu vitu kama kawaida, mbona mimi nisifanye? Kama mtu kuna mtoto kama huyo, at least anapata motisha ya kwenda kumtoa nje, yeye pia ajikubali. Juu nimepata watu wengi wananipea feedback, wanakuambia juu yako mtoto wangu sasa anaweza toka nje na afanye hii na hii. Na unasikia yenyewe hiyo ndio inanipea nguvu. Nimemotivate mtu. Ingine nimetembea mahali mtu ameuliza na hii ni nini? Nikamueleza. Nasikia poa. Juu at least mtu mmoja amejua, na ataenda kuambia mwingine. Hawatasikia na ajinyamazie, ataambia mwingine. Vile sasa tulionana, sasa hii niko hapa, tunaonyesha wengine. So hivyo hivyo hao wengine akienda kuona tena mtu wa vitiligo, sasa watamkemea. Watakuja kusema kuna mtu kama yeye tuliona mahali, kuna mtu kama yeye tulisikiza mahali, hii ni hivi na hivi. Kumbe tunaweza salimiana. Juu hainezi ukisalimia mtu, mtu hawezi pata. Nikikusalimia huwezi pata, nikikuhug huwezi pata, ukikaa na mimi hauwezi pata. Hauwezi. Juu ni ngozi tu imekuwa hivi. Hakuna ile atina enezo na mapepo ama kushikana. So nasikia poa. Next time ukipata mtu nasema huyu ni hivi na hivi tuliona, wako sawa. Juu kuna kitu nasemanga vitiligo is beautiful. Kuna wengine inachora butterfly kwa uso, kuna wengine inachoranga shape kama yangu wanasemanga imechora mapenzi, imeenda hivi ikakuja hivi, imechora mapenzi. So inakuanga tofauti tofauti vile umeichukua.
Ni kwa swali la mwisho nadhani uliguzia kwenye swali lingine, lakini nataka turejelee. Kuna habari potovu ambazo zinaenezwa kuhusiana ile moja ambayo umesema ukimsalimia mtu unaweza kupata na ugonjwa hali hii ya vitiligo, ama ukikaribiana na yeye. Labda ni zipi zingine ambazo umeweza kuziona watu wakieneza kuhusiana na vitiligo? Kuna wakati hata nchi jirani walikuwa wanasema viungo vya mwili zinaweza kusaidia kuponya. Kuna habari potovu nyingi
Yeah, hizo ziko mwaso Tanzania. Nakumbuka siku moja nilikuwa live TikTok yangu hapo Clifford Okal tu. Alafu kuna Mtanzania akakuja kwa video. Akasema, wewe sasa unajua wewe ni pesa huku Tanzania.
Hiyo mkono unaweza nitumia huku. Nikasema, ah, sasa huyu ni nini? Nikaacha akaongea watu. Sasa mimi siongeangi, ni watu wajibu. So utapata wanaamini. Sasa unajua hii yangu ni vitiligo na kuna albinism. Albinism na vitiligo haifanani. So yangu utapata watu watakwambia hivi, hii ni mali, wengine watakwambia huyu alilaaniwa, wengine watakwambia huyu alichomeka, pole, wengine watakwambia huyu alikasiwa, yani familia imetaka kitu kama hiyo. Sasa kila mtu akona Kenya constitution, everyone has a right of expression. Ile uko na ile haki ya kujieleza. So mimi siwezi kanyagia hiyo haki. Bora hujaniguza mwili, hujanifanyia kitu, sasa mbona nifuatane na wewe? Na mimi najua hainiwashi, hainiumi, na najua benefits yenye napata kwa hii vitiligo. Wewe unanichongoa. Unajua mtu akiongea kukuhusu, umemshinda na kitu. Mtu hawezi kukuongelea na ako juu yako. Inakuanga ngumu sana. Mwenye atakuongelea atakuwa chini yako. So mtu anakuongelea uliungua, wewe ulilaaniwa, ulifanyiwa nini, kesho anakuomba shilingi 500, nisaidie hata 500 nikule. Nisaidie hii ni. Sasa unasema, si ulikuwa na mdomo, sasa leo unaniomba? Si mimi unaona sijiwezi. Sasa haja gani? Afadhali tuishi kwa amani, kila mtu wajiheshimu vile wako. Ukiona mwenye ako na ulemavu umsaidie, kesho atakuja kukusaidia, na hivi ndio tunaishi, badala ya kumkemea na kusema vitu hujui.
Neno lako la mwisho kwa mtazamaji, mtu ambaye ameweza kuona kipindi hiki, amejielimisha, ungependa kumwacha na neno gani?
Mi ningependa kusema kwanza, mi ni mwalimu wa somo la dini, CRE, na Mungu ameumba kila binadamu kwa, yani, in his own image and likeness, kwa mfanano wake. Kumaanisha mbele ya Mungu tunafanana. Uwe na ulemavu, uwe tribe gani, uwe na mali, hauna nini, mbele ya Mungu tunafanana. Na ndio maana kila binadamu anaweza enda mbele ya Mungu, uombe msamaha na kusamehe. Haangalii we ni maskini, uko na mali, ama uko na vitiligo, ama ulemavu gani, ama hauna, haangalii. So, mbona sisi binadamu tuanze kuchaguana na kuchukiana na kudharauliana kwa sababu ya hizi magonjwa ama ulemavu tofauti tofauti? Mnaanza kuona mtu ni kama hawezi. Hujui ni nini. Kuna wengine ni wakubwa, wanakuwa wakubwa, anapata ajali, mguu hakuna. Huwezi anza kumdharau. Haikuwa mapendeleo yake kukua hivyo. So, ni vizuri tusaidiane kwa jamii. Kila mtu tunahitaji kila mtu. Mshona kiatu, kiatu yako ikiraruka, ungekuwa unatupa. Lakini juu wako anakushonea. Saa hii tumekaa kwa kiti, ni fundi ametengeneza. Na hii kiti utapata hata president anaweza kaa. Haingekuwa huo mtu, angekuwa anakaa kwa sakafu. Meaning, kumaanisha tunafaa kushukuru na kupendana sisi wenyewe. Tusiangalie tofauti zetu kwa sababu ya ulemavu. So mi chenye naweza sema ni tupende wenye, tukuwe watu wa mapendeleo, tuombeane pamoja na tuinue wale watoto na watu wakubwa walio na ulemavu. Upate hata mlemavu hawezi pita barabara, unamsaidia. Upate mtu wa vitiligo anaongelewa mahali vibaya, unamsaidia. Ama ukitaka weza kumnunulia mafuta hii kama sunscreen, unamnunulia. Hivyo ndio tunasaidiana.
Naam, asante sana kwa kuweza kutenga muda wako kufika hapa kwenye studio zetu. Mtazamaji, kipindi kimekuwa Afya Bora kwa Jamii, na hii leo tulikuwa tunaangazia hali ya vitiligo, na nilikuwa kwenye studio Clifford Okal ambaye anaishi na hali hii. Ameweza kutueleza kwamba ni hali ambayo kwake ilianza miaka 11 iliyopita na ameikubali na anawasaidia wengine. Ametueleza habari pale ambapo walienda kumsaidia yule mtoto ambaye alikuwa anatengwa na wenzake kwa sababu alikuwa ameanza kuonyesha dalili za vitiligo. Pia wakaelimisha jamii na wakahamasisha kwamba hali hii ni hali ambayo inaweza kumpata mtu yeyote, na ni hali ambayo haileti, sio hatari sana kwa maisha yako. Mtu anaweza kuishi nayo, unaweza pia kupokea matibabu, na ukiendelea kujikubali, hali hii pia ina uwezekano wa kuweza kupungua, lakini ni hali ambayo mtu anaweza kuishi nayo. Ni hali ambayo haihatarishi maisha. Na pia Ukimsalimia mtu ambaye ana vitiligo haimaanishi kwamba utakuwa na hali hii.
Hata sasa hivi nikimsalimia hivi.
Amenisalimia sasa. Asante sana. Na asante pia kwa kuweza kuwa mchangamfu na kwa kukubali kuweza kufika hapa siku ya leo.
Asante.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Afya Bora. Hivi sasa nitaondoka, lakini ungana nasi tena wiki ijayo siku ya Alhamisi kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Mimi ni Faith Ndeto, Mungu akubariki na uwe na usiku mwema.
Asante.